Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Mimi nianze pia kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi wetu mkuu kwa mambo mengi anayofanya pamoja na kumwaga fedha nyingi kwenye jimbo langu la Vunjo. Hapo na mimi napenda nimpe maua ya Vunjo, lakini zaidi kwa namna ambavyo alichukua hoja zilizoletwa kwake na Mheshimiwa na CAG na kaweza kuzifanyia kazi. Kwa wale wanaoangalia, wanaofuatilia watajua kwamba Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi hoja nyingi, ikiwemo pia kubadilisha watendaji kwenye taasisi fulani fulani ambazo zilionekana kwamba zina udhaifu, pamoja na miongozo mingine ya kutekeleza zile hoja. Nampongeza sana kusema kweli, lakini nimpongeze CAG mwenyewe kwa namna ambavyo ameweza kutuletea hoja nzuri, amechambua vizuri hesabu hizi na akatoa ushauri ambao kweli umeweza kuongoza mjadala kwenye bunge hili kuhusiana na utendaji wa serikali katika kusimamia fedha za umma. Pia ni wapongeze wanakamati wa PAC, PIC na LLC kwa kazi nzuri na maazimio mazuri ambayo wameyaleta, na nasema kwamba mimi nayaunga mkono 100%. Kuna moja tu ambalo sitaliunga mkono sana kwa sababu lile la taasisi za umma au mashirika ya umma kupeleka 15% ya mapato yao ghafi serikalini kabla haikufanya hesabu kwamba wanafanya hasara au faida. Hilo mimi nafikiri kwamba linapunguza sana uwezo wa mashirika ya umma yale kuendelea kufanya kazi kibiashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme mimi naomba niwasilishe hoja moja kwamba endapo mashirika na naikita zaidi kwenye mashirika ya umma, endapo mashirika ya umma yataendelea kufanya kazi kwa namna tulivyoona kwenye hoja zilizoibuliwa na Mheshimiwa CAG, naamini kwamba hatutaweza kuwa na uhakika wa fiscal prudence na fiscal stability, yani utulivu wa fedha za kibajeti kwa miaka inayokuja, kwa sababu issue ni lazima tuwe kwenye sheria ya budget. Tunaambiwa kwamba msingi mmoja ni kwamba serikali ijiendeshe na ijiendeshe fiscal policy yake kwa kuhakikisha kwamba kuna utulivu endelevu kwa vizazi vijavyo, kwamba kusije kukawa na madeni yamejiaccumulate kila mahali, alafu wewe huyajui huyatambui, alafu yakiibuka kwamba lazima ulipe, inakuwa kwamba unaingiza budget kwenye stress kubwa na inakuwa ni fiscal risk kubwa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kwanza cha msingi ni lazima tuchukue hatua za kuhakikisha kwamba mashirika ya umma yanabadilika kwa namna yanavyojiendesha. Tunaambiwa kwamba mashirika ya umma yanajiendesha kwa hasara. Hasara iliyofanywa na mashirika 14 yaliyo kwenye ripoti ya CAG kwa mwaka 2021, 2021, 21, 22 ni shilingi bilioni 217. Hasara ya mashirika 14 tu, hatujaweka mashirika mengine yote kwa sababu naye ametupa sample. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu. Utaona kwamba kwa mfano shirika la ATCL limefanya hasara ya shilingi bilioni, ilifanya hasara ya shilingi bilioni 105 ukijumuisha fedha ambayo ilipewa ya ruzuku. Kama singelipewa ruzuku ya shilingi bilioni 30.6 wangefanya hasara ya jumla miaka miwili hiyo ya bilioni 105. Ni pesa nyingi. Ukiangalia shirika la TRC, TRC imefanya hasara ya shilingi bilioni 54. Ukiangalia NDC imefanya hasara bilioni 38. Ukiangalia Mkulas, hii Mkulas Holding imefanya hasara ya bilioni 20. Kilimanjaro Leather bilioni 7. Vyote hivi vinakula ndani ya Aidha ni ruzuku au wamechukua mkopo au sijui wamefinance namna gani hiyo hasara, lakini ni kwamba inaingiza bajeti yetu kwenye kutokuwa na uhakiki wa sustainability ya uhimilivu wake kwa miaka ile ijayo inayokuja. Kinachosikitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba mashirika haya yanayofanya hasara hamna mkakati ambayo wamejijengea ya kuweza kujinasua kwenye kufanya hasara hizi, na hawalazimiki kutengeneza hiyo business plan za kuhakikisha kwamba baada ya miaka miwili mitatu wanajiondoa. Mimi nafurahi kwamba TTCL walikuja kwetu kwenye kamati ya budget wakaonyesha kwamba ndani ya miaka hii sasa wamefanya hasara kubwa, lakini ndani ya mwaka huu na mwaka ujao watakuwa wamekuwa sustainable. Na kule tutaona kwamba mkurugenzi mtendaji naye alibadilishwa na Mheshimiwa Rais. Lakini kweli ni tatizo kubwa kwa sababu hatuwezi kujua mbeleni ni wapi. Shirika la ATCL kwa mfano wanasema, mkaguzi mkuu amesema kwamba nilipata hasara kwa sababu ndege zimekuwa grounded. Na mimi nataka niseme kwamba kama ndege hazikuwa grounded, basi hasara ya ATCL ingekuwa kubwa zaidi, kwa sababu mashirika mengi duniani yamepata hasara ya ndege yamepata hasara kubwa tu. Kwa hiyo sio nani, na kwamba ingepata pengine hasara kubwa zaidi kwa sababu haya mashirika hayako proactive katika ku adjust to market changes. Kitu cha kingine, na mimi niseme hiki kwamba kusema kweli hata nasikitika kwamba kuna kiongozi mmoja alisema kwamba anasikitika kwamba alibinafsisha. Lakini kama asingebinafsisha tungekuwa wapi? Kama mashirika ndio yanajiendesha hivi. Tano hili tumesikia imefanya hasara ya bilioni 7. Kwa takriban kila shirika ambalo linajiendesha kwa kusimamiwa na serikali lina matatizo. Kwa nini serikali isiingie ubia ikawezesha private sector kwa management contract kuendesha mashirika haya na wakaachana na mambo ya kufanya hasara? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo linasumbua kwenye mashirika ya umma ni madeni. Mashirika ya umma yana madeni ya ajabu. Nilishangaa mimi siku kwanza nilisoma nikasema ni bilioni au trilioni. Mashirika 11 ya umma ukichanganya yana madeni yanayokuwa jumla ya trilioni 27.5. Trilioni 27, sio bilioni. Na haya ni yale ni mashirika yanayosemekana ni ya kibiashara. Sasa ukiongeza taasisi ambazo za serikali ambazo hazitakiwi kufanya biashara na kufanya faida, yana madeni yanajumuika kuwa ni bilioni, trilioni 5.2. Ukijumlisha inakuwa ni trilioni 32 kwenye mashirika, imekaa kwenye vitabu. Sasa tatizo tunalojiuliza ni hivi, ukichanganya hilo, kwa sababu extended private sector, extended public sector debt, unajumlisha ile ya serikali ya about 80 trillion, inakuwa ni 112 trillion. Sasa hilo ni deni kubwa sana, kwa sababu huwezi kusema kwamba madeni ya mashirika ya umma hayatalipwa unless kuna namna nyingine. Na mimi ninachoshauri na naomba serikali, bunge likubaliane kwamba haya madeni ya mashirika ya umma yafanyiwe uchambuzi, tujue yametoka wapi, nani aliya finance, je, kuna transactions au miamala ambayo imefanyika na serikali kuu, kama ipo, je, kuna uwezekano gani wa kugeuza madeni haya kuwa ni mtaji, kuwa ni hisa, ni mtaji wa hisa, halafu vile vitabu vya mashirika haya vikawa angalau vikawa a little bit clean, na vikiwa vimesafishwa, ile balance sheet zikiwa imesafishwa, ina maana kwamba mashirika haya kama yatakuwa yamegeuka kuwa mashirika ambayo sio mabaya, basi pengine hata yanaweza kukopa. Na ni kitu kimoja lazima tu encourage mashirika ya umma yaweze kuchukua mikopo ya biashara overdraft, ili kuendesha biashara zao kwa gharama nafuu. Kwa hiyo mimi naomba hiyo ifanyiwe kazi na tuone kwamba kama ifanyiwe kazi ijue kwamba tunaweka mrundiko wa matatizo kwenye bajeti ya serikali miaka hiyo inayokuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, ile la Mkulas ni tatizo sana. Mkulas imefanya cumulative loss kati ya 2020, 21, 2022 ya bilioni 20. Astaghfirullah. Sasa inakuwaje? Wenzake wamekuja nyuma, Bagamoyo Sugar imekuja, wanaanza kufanya faida, hawa wanaendelea kupata, hawajaanza hata biashara, wanafanya mahasara. Kwa nini mimi ninaomba serikali iangalie namna gani, kama imeshauri kwamba tuendelee sasa kuona kwamba namna gani, kwa mfano kampuni kama hiyo immediately ipewe private sector iendeshe ili tuweze kuepukana na matatizo.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kengere imelia ya pili.
Ah, hiyo imelia ya pili.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.